Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima utaulizwa juu ya hizi nafsi zilizoumbwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameharamisha kuua nafsi. Kwa hiyo watu lazima wachunge sana jambo hili, kutoa nafsi ya mtu, hasa Muislamu. Chunga sana, hata mtu asikupe mwamko aina gani. Ukifikiria tu kwamba mimi nitakwenda kumweleza nini Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo stop. Mmoja wa masahaba alikuwa katika vita, jina lake linanikimbia hivi sasa hapo, lakini alikuwa vitani, wanapigana Waislamu na makafiri. Alipomkaribia kafiri yule kutaka kumuua, kafiri akasema la ilaha illallah, yani katoa nini? Shahada. Kutoa shahada, huyu bwana akasema hapana, huyu atakuwa kaogopa upanga wangu, akamuua. Kamuua. Kumuua, ameenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam anamwambia akataltahu, umemuua baadama an qala la ilaha illa Allah, umemuua mtu anasema la ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, umemuua huyo. Vipi itakapoletwa la ilaha illa Allah na wewe siku ya Kiyama itakuwaje? Utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema huyu alikuwa anaogopa upanga wangu. Akamwambia hal shaqaqta qalba, hii je, ulipasua kifua chake, ulipasua moyo wake ukajua kwamba huyu kasema kwa uongo tu? Sahaba yule anasema wallahi, nilitamani nisingekuwa Muislamu, labda yani ningekuwa bado sijasilimu, nije nisilimu baadaye, kwa namna alivyochukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kitendo kile. Mwisho yote akamwahidi Mtume Muhammad sallam kwamba mimi sitomuua mtu yeyote tena aliyosema la ilaha illallah, sitofanya hivyo maisha yangu yote, haitatokea mimi nikamuua aliyosema la ilaha illallah. Imefika vita baina ya Ali na Muawiya, sahaba huyu amejitenga, hakuingia kwenye fitna ile ya Waislamu ambako waliuana masahaba katika vita ile. Amejitenga. Kwa nini? Kwa sababu anakumbuka ahadi aliyompa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu ni haramu damu yake, Muislamu ni haramu damu yake na heshima yake. Haramun damuhu wa irdhuhu, damu ya mtu na heshima yake. Sibabu almuslimu fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana Muislamu ni ufasiki, lakini kumuua ni ukafiri, haitakikani. Na sio Muislamu tu, hata asiokuwa Muislamu haitakikani mtu amuue bila kosa, bila sababu. Afu wewe sio mahakama, wewe huna mahakama, hujui kakosa nini, anastahiki astahiki adhabu hiyo uliompa. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika surati At-Tauba, wa in ahadun minal mushrikina ista'jarak fa'jirhu hatta yasma kalam Allah thumma ablighuhu ma'mana, ikiwa mmoja wa washirikina kakuomba hifadhi, ulinzi, mpeni, mlindeni huo, hatta yasma kalam Allah, ili apate kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, Qur'an. Kisha Allah akasema thumma ablighu ma'mana, baada ya hapo mrudisheni anakokwenda, mfikisheni kwa usalama na amani, msimdhuru. Mtu anapoomba ulinzi mpeni. Kama vile mtu katoka huko nchi yoyote aliyotoka, akaomba visa akaingia katika nchi, ameomba amani na akaingia kwa amani, hutakiwi kumfanyia madhara mtu kama huyo. Na Waislamu, mtu aliyekuja kwao hata kama si Muislamu, kwa sababu la ikraha fi din, Mwenyezi Mungu katuumba sisi, faminhum kafirun wa minkum mu'min, katuumba waumini na makafiri wote ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na zote ni nafsi. Ndio maana yalipita majeneza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeneza la kwanza lilikuwa la Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama kwamba jeneza ni sunna, likipita ufanye nini? Usimame. Baadaye likapita jeneza lakini si la Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama tena. Masahaba akasema, yule Muislamu huyu unasimama vipi? Huyu kafiri bwana. Mtume akasema, alaisat nafsu, huyu kafiri sio nafsi, kwani hii haijaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa Mtume ameamrisha sallallahu alaihi wasallam usimame, sawa jeneza la Muislamu au sio la Muislamu. Haya ni maelekezo ya Uislamu na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Muislamu kama Muislamu, wewe una uongozo, una muongozo, usijiingize. Na nimeanza na hili kwa sababu ndio kubwa hili. Yako mengi yametokea, lakini mengine madogo madogo, lakini kubwa ni kutoa nafsi ya mtu katika madogo, na si madogo tu hivi hivi, pia yana masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna majibu. Ufanye istighfari, ufanye toba kwa kila alioshiriki au aliofanya jambo ambalo si la sawa, na muahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arudii kufanya ujinga kama huo tena. Mtu unakwenda kuvamia duka la mtu, unamwibia mali zake, unamchomea duka lake, umemchomea nyumba yake, umechoma gari lake, umemharibia mali yake, kwa sababu tu una hasira tu. Yaani wewe una hasira. Waislamu, hasira zetu ziendane na Qur'an na nini na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kazi yetu, wama alaina illa albalaghul mubin, tunakwambia wazi. Utaki, endelea na ubishi wako, utakutana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lazima uulizwe, lazima. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kwa kile alichokichunga. Ukiulizwa kwa nini umemchomea huyu nyumba yake, kwa nini umechoma gari lake, kwa nini umemwibia mali zake? Wewe umeona watu wanavunja duka la mtu, wanachukua simu, wanachukua TV, na wewe umejiunga, unakwenda kuchukua vile vitu vya kwako, haki yako ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wattaqu da'wata almadhlumi, iogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laysa au fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijab, haina kinga, hakuna pazia kati ya aliyodhulumiwa akipeleka maombi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wewe umemdhulumu, iwe kwa sababu yoyote ile. Hata huyo aliyokudhulumu hutakiwi kumdhulumu, unatakiwa uzungumze naye kulipe tu haki yako, sio useme na mdhulumu ili ndio nimefidia. Hana taarifa kama umejilipa wewe, hana taarifa. Umemwingilia, umemwibia mtu. Wizi ni katika madhambi makubwa, min alkabair. Wizi kama ilivyokuwa kuua ni katika madhambi makubwa, kadhalika wizi vile vile min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa. Hata Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, walioiba awe mwanaume awe mwanamke, kata mikono yao. Lakini ulama wanasema sio kwa kuiba, umeiba andazi wewe una njaa tu. Rubu dinari fasaidan, kuanzia robo dinari na nini ya dhahabu na kuendelea, sio chini ya hapo. Sasa wengine hawasomi dini, unamkuta mtu yeye ndo kadhi, yeye ndo hakimu, unaenda kumkata mtu mkono kwa sababu kaiba andazi. Huyu ana njaa, sio wewe unakusudiwa, na anamkata sio wewe, sio wewe. Anakatwa na kadhi na mahakama ya Kiislamu baada ya kuthibitisha kwamba kweli yeye mwizi. Kama unamkuta mtu anaiba embe tu shambani kwako au mahindi kachoma anakaa anakula, huyu ana njaa, sio huyu. Kwa hivyo wizi hautakikani, na wengi wameingilia mali za watu, wameiba na wanajisifu.
Mwingine anaona tu achome tu, mwingine anaona avunje tu. Subhanallah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal.